Fasta tusonge ugali tule. Sasa kama hela sina nifanyeje?
Kifo ni fumbo. Kifo hakipigi hodi, kinakuja tu kwa hafla. Kifo hakichagui wakati wa huzuni au wa furaha. Kinakuja tu wakati ambapo chenyewe kinapenda. Leo hatunaye tena Bi Ubwa. Kama ufahamu, Bi Ubwa ni mmoja kati ya mwigizaji maarufu sana katika tamthilia ya Nuru ambayo inarushwa pale DSTV. Lakini pia kama ufahamu, ni mmoja kati ya mwigizaji katika chaneli ya Joti TV ambapo mara nyingi huigiza ni kama mama wa Joti. Lakini pia kama ufahamu, ni yule kati ya mwanamke aloigiza wimbo wa Dulla Makabila kumradhi, Nije ama Nisije. Dulla Makabila, na hichi ndicho ambacho amekiposti baada ya kusikia taarifa ya kuondoka au kifo cha Bi Ubwa. Kupitia ukurasa official wa Instagram wa msanii Dulla Makabila, kwa kuwa ameshawahi kufanya naye kazi, ameandika hivi na maneno haya yamewaliza wengi. Kila nikiangalia hii klipu najikuta nalia. Mimi na Bi Ubwa hatukuwahi kuwa na ukaribu wa muda mrefu, ila kipindi tunapanga kasi kwenye video yangu mpya nilimuomba director Majangi anitafutie mtu wa kucheza kama nesi kwenye video yangu na Nije ama Nisije, na ndio hapo nilipokutanishwa na Bi Ubwa. Muda mchache tu nilokaa naye niligundua ni mtu mwenye upendo sana, kipenzi cha kila mtu, hasa wasanii wenziwe. Maana hata video yangu ilipokuwa ikianza watu walianza kufurahi kumuona yeye kabla hata wimbo haujaanza. Sio siri, nimeumia kumpoteza mtu ambaye mapenzi yake kwangu hayafiche. Wakati tunamaliza video yangu kipindi ananiaga, aliniambia, Dulla, ukiona video nyingine usinisahau, kwa sababu licha ya kwamba mimi msanii ni shabiki yako pia, nasikubali nyimbo zako, yani hawakuwezi wewe, ndio King of Singeli. Aliniita majina mengi sana yenye kushangilia upendo wake kwangu. Du, Mungu hakosei, ila inaumiza sana. Kifo kinauma, kifo kinaacha maumivu kwenye mioyo yetu, kifo kinatuachia upweke, kifo kinatuachia vidonda kwenye mioyo yetu. Ulale salama Bi Ubwa, nakupenda sana. Hayo ni maneno ya Dulla Makabila. Kuondokewa kwa Bi Ubwa, wewe una lipi la kusema?